Iran imezikemea Uingereza na Norway kutokana na kile inachodai kuwa ni kuingiliwa kati na kutangaza habari za uhasama kuhusu machafuko makubwa nchini Iran yaliyosababishwa na kifo cha msichana aliyekuwa anashikiliwa na polisi wa maadili ya nchi hiyo kwa kushindwa kuvaa ipasavyo hijabu yake. Shirika la habari la IRNA lilisema Wizara ya mambo ya nje ya Iran iliwaita mabalozi wa Uingereza na Norway Jumamosi kuwasilisha madai yao kwa wajumbe hao. Tehran ilitaja tabia ya uhasama ya vyombo vya habari vya lugha ya Kiajemi yenye makao yake mjini London wakati ikimlalamikia mwanadiplomasia wa Norway kuhusu msimamo wa kuingilia kati wa spika wa bunge la nchi hiyo ambaye ameelezea uungaji mkono wake kwa waandamanaji kwenye ujumbe wa Twitter. Maandamano yalizuka zaidi ya wiki moja iliyopita kote nchini Iran, huku waandamanaji wakikasirishwa na kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 22 wa Kikurdi Mahsa Amini. Ni wimbi kubwa la maandamano kutokea dhidi ya serikali katika muda wa miaka mingi. Jake Sullivan, mshauri wa usalama wa kitaifa wa rais wa Marekani Joe Biden, aliambia kipindi cha This Week cha ABC siku ya Jumapili kwamba maandamano ya Iran yanaonyesha imani iliyoenea kwamba waandamanaji wanastahili utu na haki zao na kwamba Marekani inawaunga mkono. Alisema Marekani inaunga mkono watu wanaotetea haki zao. Baadhi ya wanawake wa Iran wamekata nywele zao hadharani au kuchoma hijabu zao barabarani huku umati wa watu wenye hasira kali ukitoa wito wa kuangushwa kwa kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei. Television ya taifa ya Iran inasema watu 41 wameuawa kwenye ghasia za wiki moja. Serikali imefunga mawasiliano ya mtandao ili kuzuia habari kusambaa na kuchochea ghasia zaidi mitaani.